إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu na kumwombea sala na amani kiongozi kipenzi cha umma huu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika umri unakwenda, na yule ambaye miaka 10 iliyopita alikuwa kijana mwenye kujiweza, anaweza akasafiri akazunguka siku kadhaa bila ya kupumzika, hivi sasa anaona jinsi ambavyo nguvu zake zimepungua. Yule ambaye alikuwa mtoto bado hajitambui, anatazamwa kwa kila jambo kwa miaka hiyo, hivi sasa ameshabadilika na yeye ni mas'ul, na yeye ana mambo ya kusimamia, pengine ana familia, ana watu ambao wanamzingatia yeye ni baba yao. Hivi ndivyo ambavyo umri wa dunia ulivyo. Maisha hayabaki katika hali moja, hali ambazo tunazipita zinabadilika. Kama qala Allah Ta'ala, latarkabunna tabaqan an tabaqa, kwa hakika mtakuwa ni wenye kuishi hali baada ya hali, hali zenu hazilingani, na watu wana harakati kila uchao, watu wanafanya yale ambayo wanataraji kuwa yana manufaa na wao katika dunia yao na akhira yao. Lakini ibadallah, i'lamu rahimakumullah anna al-ibrata bihusuli al-baraka la bilkathra.
Fanya utakavyofanya, kuwa na mwendo utakaokuwa nao, kuwa wewe ni mtu wa shughuli nyingi, unaonekana uko bize sana, wewe ni mtafutaji, lakini fahamu mazingatio ni kuipata baraka kwa yale unayoyafanya, na wala sio wingi. Kinachozingatiwa ni baraka, kinachozingatiwa ni kupata kheri, kupata manufaa kwa vile ambavyo unavimiliki, vile ambavyo viko chini yako. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia wewe ni abdu mubarak, ni mja uliobarikiwa katika umri wako, katika mali yako, kwa ahali zako, katika kizazi chako, katika nasibu uliyokuwa nayo, chochote unachokifanya, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa kheri katika kitu hicho, unapata wewe manufaa na mujtamaa uliokuzunguka unapata manufaa kwa hilo ambalo amekuneemesha kwalo Allah subhanahu wa ta'ala, basi fahamu hilo ndio jambo linalozingatiwa, na wala wingi si hoja, kumiliki sana si jambo. Kwa hiyo mwendo wako uwe na adabu, mwendo wako uwe na taratibu. Fahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakutazama jinsi ambavyo unatafuta. Kama ni mali unazitafuta ukizikusanya, hakikisha unakusanya kile ambacho anakiridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Allah subhanahu wa ta'ala amekupa watoto, una watoto pengine ukikaa mbele ya watu unajifahari kwamba wewe si mchezo. Hilo si jambo la msingi. Jambo la msingi, je, katika kizazi chako kuna baraka ambayo ameweka Allah subhanahu wa ta'ala, au watoto hao watakuja kukushika shati siku ya Kiyama wakuingize katika moto kwa sababu uliwaacha wakaangamia, na ulikuwa baba mzembe ambaye hautazami dini ya watoto wako, hautazami wanakula nini, hautazami wamesoma leo dini yao au hawakusoma. Ulikuwa ni mtu ambaye haujui rafiki zao ni kina nani, wakitoka wamerudi saa ngapi, wewe hufahamu. Halafu unajifahari kwa wingi wa watoto. Fahamu wingi sio hoja, bali kinachozingatiwa ni baraka. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala an nabiyihi Isa, anasema Allah subhanahu wa ta'ala maneno aliyosema Isa ibn Maryam, na hali ya kuwa ni mtoto mchanga, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alimtaka mtoto huyu azungumze ili mama yake aweze kuepushwa na tuhuma za uchafu wa zinaa. Akazungumza akiwa mtoto mchanga. Katika yale aliyozungumza hakuacha neno mubarak. Qala inni abdullah atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan ainama kuntu. Alayat. Anasema Isa ibn Maryam, inni abdullah, hakika mimi ni mja wa Allah. Atani alkitab, amenipa mimi Allah kitab Injil. Waj'alani nabiyya, na amenifanya mimi kuwa ni nabii niliyetumwa kwa Bani Israil. Waj'alani mubarakan ainama kuntu, na amenifanya mimi Allah subhanahu wa ta'ala ni mja niliyebarikiwa popote ninapokuwa. Yaqul mufassirun waj'alani mubarakan ay nafa'an, wanasema mufassirun, amenifanya mimi Allah kuwa mubarak, kuwa ni mja mwenye manufaa, na inufaisha nafsi yangu na jamii iliyonizunguka inanufaika na mimi. Hivi ndivyo ambavyo anasema Isa ibn Maryam. Ibadallah, enyi waja wa Allah, leo tunaishi maisha ambayo kwa hakika baraka ya Allah subhanahu wa ta'ala ni chache mno. Umri umekuwa hauna baraka, umri unakimbia bure, bali unaondoka na mizigo mingi ya madhambi. Umri unaondoka na kupotea kwingi, bali umri tunaokuwa nao, yawezekana mtu ambaye ana miaka 30 sasa akawa kuondoka kwake sasa ni bora kuliko akipewa miaka 10 mingine. Yawezekana katika miaka hii hajawahi kula riba, hajawahi kucheza kamari, si mtu wa mambo ya haramu, si kwenye kutafuta mali wala njia yote ya haramu, lakini kila anavyozidi kuishi anazidi kufungukiwa na milango ya fitna, Milango ya haram, milango ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala imekuwa mepesi mno, bali milango ya kupotea, kuiacha njia ya sawa, walinganizi wenye kulingania katika milango ya upotevu wamekuwa wengi mno, na wana njia mbalimbali za kudanganya na kughuri. Mambo ya haramu yamepewa majina yaliyokuwa mazuri mazuri kiasi kwamba wanapotea waja wa Allah subhanahu wa ta'ala makundi kwa makundi. Yule ambaye hakuhifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni mara chache sana kuwa atasalimika na fitina hizi. Ibadallah, jambo la msingi ni kuangalia ikiwa maisha haya tunayoishi ni maisha ambayo pana baraka za Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake, au sisi ni watu ambao tunaishi kushindana ile dunia tunayoitafuta, kama walivyokuwa watu wengi leo hii. Hawaangalii wanachuma kilichokuwa halali, bali wanaangalia watu wataona vipi, anaendesha gari la aina gani, ni mtu ambaye maisha yake yakoje, nyumba yake ameijenga katika mtaa gani. Haangalii kwamba yeye amepata vipi. Huu ni mtihani tuliokuwa nao wa watu kudanganya uhalisia wa maisha, na jambo hili linatufanya tumuasi sana Allah subhanahu wa ta'ala, na wala tusizingatie kile ambacho tunakifanya. Tufahamu ya ibadallah, al-ibratu bihusuli albaraka la bilkathra. Astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim wa huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah wahda, usalli wa usallimu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. روى الإمام الترمذي رحمه الله تعالى في جامعه من حديث عبيد الله بن حسين رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. عباد الله، yule ambaye anamiliki kichache, unamuona si mwingi wa mali, lakini akawa amebarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi fahamu mtu huyu ana kheri sana kuliko yule ambaye ana wingi wa mali, anaonekana kuwa ni mkwasi, lakini mali yake inamuunguza akiwa duniani, inamtesa usiku na mchana, hana raha ya nafsi, hana amani. Fahamu mtu huyu hana kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake yenye thamani mno, ambayo yanatuonyesha ya kwamba mazingatio ni kuifikia baraka kwa yale ambayo tunayafanya, wala si wingi wa vile ambavyo tunavimiliki. Ni hadithi ambayo tumeisoma, hadithi ambayo ametaja al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Ubaidillah ibn Husayn radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeyote miongoni mwenu atakayeamka asubuhi aliyoamka na hali ya kuwa yeye ana amani katika njia yake anayopita, ana amani katika nafsi yake, watu wake nyumbani wanampa amani, jamii yake ina amani na yeye, kiufupi ni mtu mwenye amani, mwenye afya katika kiwiliwili chake, ana chakula chake cha siku hiyo, si cha wiki nzima, ana chakula cha siku moja. Mtu huyu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyepewa mambo haya, aliyepewa amani ya nafsi yake, akapewa afya ya mwili wake, akapewa chakula cha siku yake, kana kwamba imekusanywa kwake dunia kwa pembezo zake, kana kwamba anamiliki hii dunia yote. Tazama haya ambayo ameyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajataja wingi hapa, ametaja vitu ambavyo leo hii watu wengi hawajapewa. Amani ya nafsi, watu wengi hawana amani. Si kwamba hawana amani kwa sababu, bali ni kwa sababu yao wenyewe, si kingine chochote kile. Yule ambaye amekosa amani katika nafsi yake hana kitu ambacho anaweza kukifanya katika kuitafuta dunia wala kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kama si yeye ambaye amesababisha, basi ni watu wanaoishi nao wamesababisha akaondokewa na amani. Hana ambalo anapata ladha katika dunia yake wala kutafuta akhira yake.
Akapewa afya ya mwili wake, haumi maradhi ambayo yanamnyima usingizi, na akawa na chakula cha siku yake. Tunaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu huyu kana kwamba amekusanyiwa dunia yote. Hii inaonyesha kwamba huyu ni abdun mubarak. Allah subhanahu wa ta'ala amempa manufaa na vile vichache alivyokuwa navyo ni vitu ambavyo vinamfikisha katika malengo yake. Anaweza kupata amani akamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ana afya ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ana chakula, njaa haiwezi ikamtoa katika njia ya sawa, bali ni mtu ambaye anakula yake ya siku. Ibadallah, tuyazingatie haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala baraka katika maisha yetu, na tuziendee sababu za kupata baraka katika maisha yetu. Na miongoni mwa sababu kubwa kabisa ni mtu kuhakikisha imani iliyokuwa sahihi katika moyo wake, awe ni mja mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, imani ya sawasawa. Jambo la pili, tuhakikishe matendo mema tunaishi nayo usiku na mchana. Yule ambaye anafanya maovu afahamu ya kwamba anaondosha baraka katika maisha yake, anajitafutia mabalaa ya mapema na ya baadaye. Aache kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na atubie haraka. Anaziondosha neema za Allah subhanahu wa ta'ala, azihifadhi neema hizo, azirejeshe kwa tauba na kwa matendo yaliyokuwa mazuri, na aufanye vizuri Uislamu wake, na Allah subhanahu wa ta'ala atampa baraka katika maisha yake. Tumeisoma aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha maisha yenye furaha, yenye baraka kwa mja yeyote katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ni maisha haya. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, man amila salihan, yeyote mwenye kufanya mema, mwenye kufanya matendo yaliyokuwa mema, min dhakarin au untha, ni mwanaume au mwanamke, wa huwa mu'min, na hali ya kuwa yeye ni muumini aliyeamini imani yenye kuridhiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, kwa hakika huyo tutampa uhai uliokuwa mzuri, ataishi maisha yaliyokuwa mazuri, maisha mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio maisha mazuri mbele ya watu ambao kipimo chao ni umagharibi katika maisha yao, watu ambao maisha mazuri mbele yao ni wingi wa mali na ufahari wa maisha hayo. Maisha mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndo maisha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaita kuwa ni mazuri, yanapatikana kwa iman iliyokuwa nzuri. Imani haipatikani hivi hivi. Tukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, tuyasome yale ambayo wamekuja nayo al-anbiya alayhimus salatu wassalam, tuweze kuyafahamu. Msingi mkubwa wa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni ilmu, na ndio maana waliokuja na hiyo imani si wengine bali ni manabii, na hawajaacha mirathi yoyote zaidi ya ilmu, kuonyesha ya kwamba anayedai iman na hali ya kuwa si mtu wa ilmu, huyu ni mwongo. Mwenye kutamani iman na hali ya kuwa hajishughulishi na kuitafuta ile imani kwa ilmu, huyu anajidanganya, anatamani kile ambacho hawezi kukifikia. Tujitahidi sana kujijenga, kujilea kwa misingi ya ilmu na misingi ya amal, ili iweze kuwa sababu ya kupewa maisha mazuri tukiwa hapa duniani, ndani ya maisha ya barzakh ambayo ni maisha baada ya kufa na kabla ya kufuliwa, kisha katika siku ya kufuliwa na maisha yanayofuata yaliyokuwa mazito kabisa kwa yule ambaye hajapewa wepesi na Allah subhanahu wa ta'ala. Tutafute baraka ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu hizi ambazo tumeambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na akatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Ibadallah, enyi waja wa Allah, maisha haya yanaenda yanakwisha, na yule mwenye kukumbuka akumbuke yale ambayo anawaidhiwa kwayo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bainana wa baina ma'asik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.